Mfanyabiashara na tajiri mkubwa barani Afrika anayetokea nchini Nigeria, Aliko Dangote, amerudi tena kuwa mtu tajiri zaidi barani Afrika akimwondoa Johann Rupert ambaye alikuwa ameshikilia nafasi hiyo mwishoni mwa mwezi Agosti. Na hii ni kutokana na taarifa kutoka katika tovuti ya Bloomberg Billionaire Index. Mwanzilishi na mkurugenzi huyo wa Dangote Group ambaye kwa sasa ana miaka 66, ambapo kampuni hiyo ambayo anaimiliki imekuwa ikimiliki makampuni kadhaa ya viwanda vya saruji, sukari na mafuta, amerejea katika nafasi ya kwanza akiwa na utajiri wa dola bilioni 13.3 baada ya thamani ya mali zile za Rupert kuweza kushuka na hivyo kumfanya Rupert aweze kushuka katika nafasi hiyo ambayo ameshikilia kwa muda mchache sana. Na hii yote imeonyeshwa na data kutoka tovuti hiyo ya Billionaire Index ya Bloomberg Billionaire Index. Rupert ambaye anakuwa ni bilionea huyu wa Afrika Kusini anayemiliki moja ya kampuni kubwa za bidhaa za anasa duniani inayojulikana kwa jina Richmond, alichukua nafasi ya kuwa tajiri zaidi barani Afrika wakati utajiri wake ulipokuwa umeongezeka kwa dola bilioni 1.9 na hivyo ukawa umefikia thamani ya dola bilioni 14.3 na hivyo akawa amekwea mpaka nafasi ya 147 duniani. Hiyo ikawa imemweka nafasi 12 mbele ya Dangote. Thamani ya utajiri wa Rupert ilikuwa ni dola bilioni 13.1 kufikia Jumapili, wakati utajiri wa Dangote yeye ulifikia dola bilioni 13.2. Lakini mfanyabiashara Dangote inafahamika kwamba alifungua kiwanda cha kusafisha mafuta Lagos mwaka 2023 na kwa sasa anashikilia nafasi ya 159, nafasi 5 mbele ya Rupert ambaye utajiri wake umeshuka, ambaye Rupert alikuwa amemzidi Dangote, lakini kwa sasa hivi yeye ndiyo amezidiwa na Dangote nafasi 5 zaidi kidunia. Dangote anakuwa ni tajiri zaidi barani Afrika, ambapo kabla ya kushushwa na Rupert mwezi Agosti alikuwa ameshikilia nafasi hiyo ya utajiri namba 1 Afrika kwa miaka 12.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.